Viongozi wa kidini wamewalaumu baadhi ya wabunge kwa madai ya kushiriki katika mikataba ya kifisadi wanapoendeleza majukumu yao. Wakiongozwa na Askofu Samuel Njiriri wa kanisa la Stewards Revival Pentecostal, viongozi hao walisema ni jambo la kusikitisha kuwaona viongozi waliochaguliwa wakisaliti jukumu lao la usimamizi kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Viongozi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya wanasiasa ambao wanakula rushwa wanaokwamisha ajenda ya maendeleo. Aidha, wametoa wito kwa wa kuvumiliana miongoni mwa wanasiasa, wakitaka Wakenya kuwakataa viongozi wanaowagawanya kwa misingi ya kikabila.
Kuna EACC na kuna pia wale ambao wamepewa jukumu la kuangalia wale ambao wana hate speech. Pia hao wote wafanye kazi yao. Kama kuna watu ambao wanaleta hate speech na pia kuunganisha Wakenya, wanastahili wachukuliwe hatua ambao inafaa. Na wale ambao ni corrupt pia, kama vile tulielezewa wabunge, ikiwa kuna jambo kama hilo, kama ni bunge letu, kuna wachukuliwe hatua wale ambao wanafanya mambo kama haya ya ufisadi. Ufisadi katika nchi hii hatutaki, na nasema ya kwamba hatutaki watu ukabila katika nchi hii, kugawanya Wakenya kwa ukabila. Sisi wote ni Wakenya, hatuna taifa lingine la kutorokea.
Wale viongozi ambao mnawachagua wakapate kuwawakilisha kule bungeni, kule county, kule State House, lazima muhakikishe ya kwamba ni watu ambao wako na nia njema